Yangu mimi siwezi, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana,
Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike
mkono, nishike,
nishike mkono Bwana, nishike mkono, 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 nishike mkono Bwana, nishike mkono.
nishike, nishike, Peke yangu mimi siwezi, nishike mkono. Peke yangu mimi siwezi, nishike mkono, anishike,
Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike
anishike, mimi siwezi,
nishike mkono nishike mkono
Baba, Baba yangu,
nishike mkono Bwana, nishike mkono,
maadui ni wengi,
nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono,
maadui ni wengi,
nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
peke yangu sitaweza, Hakika Baba, utushike mkono na uwezo wako na mamlaka yako iliyotukuka. Tunaliinua jina lako, tushike mikono yetu. Peke yetu hatutaweza, mfalme wa amani. Tunahitaji nguvu zako, tunahitaji uwezo wako, tunahitaji mamlaka yako, tunahitaji damu yako thamani ikiendelee kunena mema katika maisha yetu. Tushike mkono e Bwana, shika mkono mama huyu, shika mkono kijana huyu wa kike na wa kiume, shika mikono watoto wetu, shika mikono wa kanisa lako, shika mkono wa kanisa hili, shika mkono madhabahu hii, shika mkono taifa la Tanzania. Baba, tunasogea mbele zako, tunalinua jina lako. Ninakuomba Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi katika ibada hii takatifu, uwe pamoja nasi katika neno la uzima, uwe pamoja nasi katika ibada hii iliyotukuka yenye nguvu na mamlaka kutoka kwako. Asante Bwana kwa kutushika mkono, endelea kuwa pamoja nasi tangu sasa na hata milele. Mungu ni mwaminifu mno katika maisha yetu. Tunasimama na neno katika kitabu cha Wakolosai ile sura ya kwanza mstari wa 11 mpaka wa 12. Wakolosai ile sura ya kwanza mstari wa 11 mpaka ule wa 12. Neno la Mungu nasema, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. 12. Mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa utakatifu katika nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, wakati huu sasa neno hili linatuangazia kwa namna ya kumshukuru Mungu. Tunapaswa kumshukuru Mungu.
Katika mambo kadha wa kadha anayotusaidia katika siku za maisha yetu. Wakolosai ni sura ya kwanza ule mstari wa 12 anasema, tukimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nini? Katika nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, nataka niulize kwa habari ya shukrani. Kila mmoja ana shukrani yake ndani ya moyo wake katika mambo makubwa ambayo Yesu amekuwa akiyatenda katika maisha yako. Lazima ifike wakati umwambie Bwana Yesu asante. Hata kwa afya tuliyo nayo, mwambie Bwana Yesu asante. Hata kwa changamoto ulizo nazo, mwambie Bwana Yesu asante. Yatupasa kuendelea kumshukuru Mungu katika mambo kadha wa kadha. Kuna vitu vingine ukimshukuru tu Mungu, milango yako inafunguka. Katika tu kumshukuru. Wakati mwingine toa sadaka ya shukrani hata kama hujaona jambo limetokea. Maana katika ulimwengu wa roho tayari kuna jambo limeshazaliwa. Huwa tunashukuru tukiwa tunaona vitu vimetokea. Amepata mtoto anamshukuru Mungu madhabahuni, amepata fedha anamshukuru Mungu. Lakini kuna vitu vingine ambavyo tunapaswa kumshukuru Mungu hata kama havijatokea. Viko kwenye process ya kiroho. Yaani vinafukuta ndani kwa ndani, vinatengenezwa ndani kwa ndani. Tena wakati huo kuna mtu anaweza akawa amekata tamaa kwa maombi yake anaendelea kuomba usiku na mchana. Maombi hayapotei mpendwa. Kila unachokiomba lazima kitazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lako uliomba kama ni miaka 10 iliyopita, linaweza likazaliwa leo, linaweza likazaliwa kesho. Lakini mtume Paulo anatueleza katika Wakolosai akizungumza kwa habari, inatupasa kumshukuru Mungu kwa fadhili zake, maana ni za milele. Anatutetea, anatupigania, anatuongoza. Nimesema si kwa vitu vinavyoonekana, hata kwa vitu ambavyo havionekani. So nimesema jambo lako liko kwenye process ya kiroho, linaendelea kutengenezwa, linaendelea kuhuishwa. Nimesema unaweza ukajiona kwamba umeomba kwa muda mrefu sana, hakuna majibu yaliyotokea, hakuna jambo lililotokea. Lakini kuna wengine Mungu amenyamaza kimya. Hata kama wakiomba Mungu amenyamaza kimya, lakini Mungu wako hajanyamaza kimya. Na hata wakati mwingine kwenye maono unapata taarifa kwamba jambo lako limezaliwa, lakini kulishika bado hujalishika. Limezaliwa katika ulimwengu wa roho, linakuja katika ulimwengu wa nyama. Kwa hiyo tuendelee kushukuru kwa kila jambo, na usichoke kusubiria. Uwe na subira, tuwe na subira, tuwe na subira katika ufalme wa mbinguni, tuwe na subira katika safari ya kuelekea mbinguni. Hata kama jambo lako naliona halijaenda sawa, si kana kwamba Mungu amekuacha. Mungu anakupenda upeo. Amekuweka duniani kwa sababu alijua utakuwepo. Amekuweka Tanzania kwa sababu alijua ni Mtanzania. Alikujua toka tumboni mwa mama yako. Kwa nini usumbuke wakati alikujua? Anasema anayajua na mawazo yetu, anajua na njia zetu. Anasema anatuwazia yaliyo mema katika siku zetu za mwisho, kutupa tumaini katika siku hizi ambazo zinatoweka. Kwa hiyo wapendwa, mpendwa mwana wa Mungu uliye na nguvu ya Mungu, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jinsi ulivyo leo hutaendelea kuwa hivi kesho. Meseji yako itabadilika. Ujumbe wako uko siku utabadilika. Inaweza kubadilika leo na watu wakashangaa. Sio yule aliyosomeka wa miaka ya nyuma. Aliyosomeka alikuwa hana kitu. Aliyosomeka aliyokuwa anadharaulika kwenye jamii. Alidharaulika hata kwa mama mkwe wake. Alidharaulika hata kwa ndugu zake. Lakini hata nikwambie kwamba iko saa Mungu atabadilisha ujumbe wako. Wewe endelea kumshukuru Mungu. Usiendelee kutoa machozi. Hata kama kwenye mapito, mwambie Baba nakusubiria. Hata kama kwenye changamoto, uwe na uhakika kwamba Mungu ameshakujibu. Hata kama jambo hujaliona leo, uwe na uhakika kwamba yeye ameshakujibu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wakati mwingine unaweza ukafanya biashara ukapoteza. Mshukuru Mungu. Maana huwezi kujua kwa nini umepoteza. Inawezekana kuna kitu Mungu anafanya katikati yako. Inawezekana Mungu anakufundisha. Inawezekana Mungu anafundisha katika elimu ya uvumilivu. Anaweza akatumia fedha yako ikapotea, anaweza akatumia watu wakakuharibu, watu wakakudharau, lakini anataka kuangalia thamani yako, anataka kuangalia kile ambacho kiko ndani yako.
Anataka kuangalia roho ya uvumilivu, anataka kuangalia roho ya ushahidi ambayo amesimama mbele yako. Lakini mpendwa, nataka nikwambie kwamba Mungu akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Jihakikishie kwamba ushindi ni lazima. Bwana Yesu asifiwe. Ila anza kumshukuru Mungu. Yesu anakerwa na maombi ya watu wanaonung'unika. Anakerwa na maombi ya watu wanaonung'unika, wasiokuwa na shukrani. Nikasema siku moja kwamba kuna watu wengine sahihi ameparalyze, hawezi hata kunyanyua hata ukucha wake, hata kidole kukinyanyua hawezi. Kama amelazwa, amelazwa hivyo hivyo. Kwa hiyo amewekewa na mtu pembeni, ili akichoka anageuza upande wa pili, hawezi kugeuka upande mwingine. Amepigwa na pepo la kiharusi, na yeye anasema iko sawa baba, nilivyokuwa natembea kumbe nilikuwa ni mtu wa thamani. Sasa kumbe naelewa thamani ya kutembea. Unaweza au mtu anaweza asijue anavyotembea, miguu yake inatembea namna hii, inaenda mbele na kurudi, akaona ni kawaida tu, akaona ni kawaida. Wewe ni shahidi, choma na kamsumari kidogo uone kama utatembea. Choma na mwiba kidogo, wale wakaa kijijini, viatu vikuchubue kidogo kwenye mguu kivimba, uone kama utatembea. Maumivu unayoyapata, kuna wakati mwingine unapewa na fimbo, unaruka kidogo namna hii, kidole tu kimleta ukorofi, kidole tu fangasi wamekula kwenye kidole, mguu umevimba. Lakini mwanadamu anapokuwa na tabia ya kuwa mzima haridhiki. Hata akiwa na jambo la uzima tu anaishi kama Mungu amemwacha. Nataka nikutoe katika upofu fulani kwamba Mungu hajakuacha. Usijidharau kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama unapita kwenye magumu, usijidharau. Iko siku nimesema message yako itabadilika. Watu watakutamkia wakisema aliyebarikiwa, sio kuwa aliyeachwa. Aliyebarikiwa. Mshukuru Mungu hata kwenye magumu. Hata kama umepata hasara kwenye biashara, rudi mshukuru Mungu. Mwambie tu wazo ulilonipa na kufanya hii biashara. Hata kama bosi wako amekutukana ofisini, usiendelee kulalamika na kuchukia. Rudi mwambie Bwana Yesu hivi, ninajua amenipa kazi, hii ni sehemu ya changamoto. Ninakushukuru, ninajua roho iliyokaa ndani yake, ninaiombea itoke kwa hiyo bosi wangu. Shukuru. Shukuru kwa kila jambo. Siku moja nitoa ushuhuda, siku moja bwana mmoja mwaka 2006 akaniambia nimenunua Fuso. Nikamwambia hongera sana. Sasa naomba uje Tabata tuje tuiombe. Nikamwambia uko sawa. Lini? Jumamosi. Takuja Jumamosi. Takuja mida ya mchana saa 10. Sawa mtumishi, tutakusubiria. Nataka ianze safari. Nimefika, tukaenda tukaifungua hiyo Fuso, tukafanya maombi ya ukombozi ile gari ianze kufanya kazi barabarani. Safari ya kwanza ilikuwa inaelekea Ilula kwenda kupakia nyanya, ilileta Dar es Salaam. Ilula ni baada ya Mikumi pale Korongoni, au baada ya mlima Bwana analenga mlima gani ule? Kitonga, si ndio? Pale chini kuna sehemu analima nyanya sana maeneo yale. Sasa amepata dereva, ikaanza safari. Kabla ya kufushu, ilipokuwa inashuka ule mlima, ile gari ikakosa breki, ikaenda ikalivaa lori nyuma, ile kibeni yote ikawa nyanga nyanga. Yule bwana anipigia simu anasema, mtumishi, gari tuliyoombea jana imepata ajali, na hapa nilipo haijarudisha hata shilingi 10. Yaani ilikuwa trip ya kwanza. Unajua haikuwa rahisi kumwambia shukuru kwa kila jambo. Eti mtu ambaye amepata gari ile trip tu ya kwanza hajaona hata kama imepakiaje mzigo hata hajajua. Afu unamwambiaje kwamba shukuru Mungu? Haikuwa lugha rahisi. Moyoni najiuliza kwamba niliomba vizuri au tulizidiwa kete na adui. Ninachojua kwamba Baba, nilikuomba, mapenzi yako yalitimizwa. Najua kwamba maombi yapotei, tulishaomba katika roho na kweli, na huyu bwana alitolea na sadaka. Sasa mambo ya ulinzi kama hujaangalia wewe ndiye unaojua.
Nikamweleza yule baba, nikamwambia sikia nikwambie, njia za Mungu ni za ajabu sana, unaweza usinielewe. Asake vipi mchungaji? Nikamwambia njia za Mungu anaweza kutumia hata njia mbaya ambayo ni ya hasara, ambayo watu wapitagi huko kabisa, lakini kumbe inamsogeza mtu kwa Mungu. Ni nani anayejua njia zake Mungu kama gawavyo apendavyo yeye? Sasa akaniambia, sasa mchungaji, mimi nitafanyaje? Ina maana umeombaje jana? Akanilaumu. Nikamwambia sasa mlaumu Mungu wako. Naomba mlaumu Mungu, tuliomba pamoja, kwa nini gari imepata ajali? Ila mimi namshukuru Mungu, kwa nini gari imepata ajali? Nikamwambia sasa wewe ingia kwenye kumshukuru Mungu. Akasema sawa mtumishi, ngoja niweze kumshukuru Mungu. Baada lakini nilimpa elimu kubwa sana, muda mwingi sana, na nikaenda mpaka kwake. Nikamwambia Mungu anaweza katumia njia ambayo ni wrong kabisa. Kwa hiyo baada ya hapo gari imerudishwa, imevutwa, imeletwa mpaka Dar es Salaam. Bahati nzuri amekatia bima. Bima wanaenda kuikagua, walivyoangalia kule, wamepiga picha na nini, wakasema basi ilete huku, tutakulipa gari nyingine. Akashukuru Mungu. Sasa wale watu wa bima wakamwambia hivi, mzee, hii gari yako kama ukitaka tupe milioni 1 tu. Hapana, tupe milioni 4. Tupe milioni 4 hii gari uchukue. Unaweza kufanya scrap hapo, katakata vyuma ukafanya nini? Asema sawa, ngoja tu nirudishe gari yangu. Akatoa milioni 4 akiwa anasubiria gari nyingine anakuja. Ile gari akaivuta akaipeleka garage. Ile nyingine imekuja, amechukua gari mpya nyingine Fuso. Akaambia ngoja tuiangalie iliyopata ajali. Wakaangalia kwenye kibini pale, wakakuta injini haijapata shida. Wakaangalia chassis haijapinda wala, yani kila ni rejeta tu ilipasuka na pepo za upepo wa gari na ile mabreki basi. Akaambiwa mzee, hapo ni kununua tu kibini ile unalipachika lile likichwa lile ambaye inauzwa hata hapo Ilala, na kununua rejeta mpya na kuweka mfumo wa breki mpya. Yani hapo utakachotumia sana sana utatumia milioni 4, gari yako imerudi kwa mpya na rangi. Ala. Akasema sawa. Wakaenda Ilala wakatafuta kibini, wakaja wakaweka, wakafumua ile injini, wakaweka rejeta ile, wakaunganisha, wakapiga starter maana ilimwaga oil, wakaweka na oil mpya, wakafanya kila kitu, upepo, njia za upepo, breki, kila kitu kakaa sawa. Gari likapulizwa rangi, Fuso ikawaka, ikawa nzima tena. Akawa na magari mangapi? Njia za Mungu azifanye nini? Sasa alilia, alichoka, alilia, alikata tamaa, alilaumu. Zote ni njia za Mungu kama apendavyo. Kuna vingine mpendwa, ni kumshukuru Mungu tu. Hata kama ukilala na njaa, Mungu anajua njaa yako. Hata kama una fedha, anajua kabisa huna fedha. Shukuru Mungu. Huwezi kujua ni vipindi vyako 7 vya miaka ya njaa. Wengine ni miaka 3 wanasema, wengine miaka 40, wengine siku 40. Mwingine ni siku 7 tu wakati wa njaa. Wengine miaka 7 wakati wa njaa, anapita kwenye magumu kama hii sehemu ya darasa. Neno la Mungu linasema kwamba usianze ugomvi na Yesu na ukaanza kupata shida moyoni. Maadamu Yesu akiwa upande wako, hakuna jambo litakalosimama likashindwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tushirikiane kusoma Zaburi ya 138. Zaburi ya 138 tafadhali. Ile Zaburi ya 138 tutaangalia hapo neno la Mungu likizungumza linatuambiaje. Zaburi ya 138. Zaburi ya 138 tafadhali. Mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu. Zaburi ya 138 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Neno la Mungu nasema hivi: Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Nitakusujudu nikilikabili hekalu lako takatifu. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Mstari wa 3, siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi kwa kunitia nguvu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili linazungumza, nasema kwamba nitakushukuru kwa moyo wangu wote. Anasema kwamba nitalisujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, maana ndilo ambalo limenipa uzima. Hekalu ndilo ambalo limeniwezesha kusikia habari njema, hekalu likiwa hekaluni mwako. Na ule mstari wa 3 anasema siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi kwa kunitia nini? Nguvu. Unapomshukuru Mungu, yeye anakuitikia, yeye anatuitikia, yeye anatutia nguvu, anatufariji nafsi zetu. Yamkini nafsi imeinama, hata kama nafsi yako imekoma, imegoma kabisa, anasema nafsi yako mahali ambapo imeinama, anasema atakufariji na kukutia nguvu. Daudi mtumishi wa Mungu anasema kwamba siku ile niliyokuita uliniitikia. Alikuwa kwenye magumu mtumishi wake huyu Daudi, akamfariji nafsi yake na kumtia nini? Nguvu. Vitu vingine hatuwezi kuvuka kama hatujatiwa nguvu na Mungu. Wewe ni shahidi, najua uliwahi kufiwa na mtu wa muhimu sana kwako. Tena mwingine ni baba yako, ni mama yako, ni ndugu yako, ni mtoto, ni rafiki wa karibu, ni ndugu yako, ni jirani uliyemtegemea, ni rafiki mno aliyokujambia vitu vingi sana, mmekuwa kama ndugu, yaani kufa kwa kufaana. Lakini mpendwa huyu alipotwaliwa kwenye maisha, kuna wakati ulisikia kwenye moyo wako kama vile kuna visu vinapita, wale waliofiwa na watu wa muhimu. Na kiangalia hata kaa rudi tena, sitakaa nimuone tena, yaani forever, hapo ndio imetoka hivyo, sitakaa nimuone tena. Watu wengine wanafungua jeneza mara mbili mbili, mama ndio anaondoka kweli, mama wewe ndio ulionilea, leo mama amenyamaza, atasema hadithi zote. Mama alinipikia nilipotoka shule, nilipokuwa mdogo. Mama, tunakumbuka upendo wako, ulitulea kwa furaha. Mama leo amenyamaza. Aliyekupikia chakula, aliyekufulia nguo, aliyekuwa unauma na kubembeleza kunywa dawa mwanangu. Tunadeka kwenye magoti ya baba zetu na mama zetu, lakini yamkini inawezekana hawapo, au mtu wa muhimu wako hayupo, au ndugu yako mlizaliwa tumbo moja, mlizoeana, na wakati mwingine mlala kitanda kimoja. Leo hii mtu analala kwenye kitanda peke yake, mdogo wake mdogo mtu ameondoka, amefariki. Au mtoto wake aliyekuwa anampikia chakula leo hayupo tena duniani. Au aliyemzaa mtoto amebeba miezi 9, inafika alipomzaa amefikisha miezi 3, miezi 6, au alimzoea au alimpenda, mara kanaondoka. Usije kafikiria ni rahisi kuachilia kwenye moyo kama hujatiwa nguvu. Ndio amekuja kwenye hiyo maana, yuko Roho Mtakatifu. Ndio maana leo nasema kwamba ukanifariji kwa kunitia nini? Nguvu nafsini mwangu. Na kuna wakati siku zinaposogea unasahau Mungu alivyo wa ajabu sana. Yaani mtu alikuwa ni muhimu sana, shangaa siku zinaposogea unazidi kusahau lile pengo, unaanza kusahau mama yako aliyotwaliwa, ndugu zako, unaanza kumsahau mtu wako muhimu. Ukikumbuka unaumia kidogo, unasahau, unaendelea. Mwisho wa siku inaanza kuwa kawaida, kwa sababu Mungu anatufariji na kututia nguvu. Sio kwamba atarudi baada ya wiki 2, sio kwamba atarudi kwa sababu ya mwezi mmoja anasafiri, ameenda mahali atarudi. Tumemwona amefunikwa kwenye udongo, yuko chini, tumemwacha huko, tumemtupa huko, tumemwacha. Na bahati mbaya huwa tunawapeleka waliotwaliwa katika maisha haya Tunawazika, tunawaimbia vizuri, tunawasoma na wasifu wake, halafu unashangaa watu wote tunaondoka. Hata kama alipendwa namna gani, hata kama watu walimheshimu kiasi gani, hata kama alikuwa na wadhifa gani, hata kama alikuwa na cheo kikubwa, amekalia kiti na kuheshimiwa na watu, lakini mwisho wa siku ardhi huwa inampokea na inanyamaza kimya, inasema rudini nyumbani, hapa ameshafika, rudini. Mkiamua kukaa kaeni, lakini ameshafika, hata nyanyuka. Sana sana mkiendelea kukaa majani yataota, baadaye mtajengea si na simenti, baadaye si mtafanya na nini. Lakini neno anataka kusema kwamba wapendwa, maisha yetu yako mikononi mwa Mungu. Tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Mshukuru Mungu katika mapito aliyonayo. Mshukuru Mungu kwenye changamoto alizonazo, hata kwenye mitihani ya maisha aliyonayo. Nimesema iko siku meseji yako itabadilika. Iko saa ujumbe wako utabadilika. Waliosema ndio yule aliyokuwa amechoka, ndio yule aliyokuwa hana kitu, ndio yule kule amedharauliwa. Oh, kuna watu wanacheka watu. Unapita watu wanakucheka. Iko siku huyu anayegawa baraka, huyu anayetulinda, huyu Yesu, hakika atakubariki, atakutunza, atakuvusha katika hatua za maisha yako, atakutetea katika kila jambo analofanya. Msaada wetu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Alisema hata uacha mguu wako usogezwe na adui, wala hataacha vazi lako liguswe na adui, wala hataacha ukinyanyaswa na ulimwengu wa roho wa giza, hataacha ukionewa, hataacha. Iko saa kama kampuni yako itaongezeka, kama biashara yako itaongezeka, huna ndoa utapata ndoa, ulikuwa mgonjwa utakuwa na afya njema. Ni nani kama Yesu? Hakuna aliye kama Yesu. Shetani kazi yake ni kuua, lakini anasema kwamba tumshukuru katika mengi aliyoyafanya. Hata kama hujaona jambo limezaliwa, nimesema endelea kumwambia Mungu asante. Mwambie Yesu asante kwa uhai nilio nao. Kuna watu ni vipofu hata waoni, lakini wao wanaona. Kuna watu ni vilema hawezi kutembea, akitaka kutoka lazima apate msaada. Wewe unahitaji msaada, unaondoka, unatoka tu kwenye nende dukani mara moja, ngoja niende mara moja mahali fulani. Kuna mwingine ana pressure, hawezi kutembea peke yake, anasikia kizunguzungu, lakini huna pressure wala kizunguzungu, unatembea ukiwa unajiamini kwamba afya yako iko vizuri. Mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii mataifa mengine yanauana. Ukienda hapa Somalia na Ethiopia hapa watu wamekuwa skeleton, mtu amekuwa kama hiyo stendi ya kamera hapo. Chakula hamna, hamna lishe, ni vita usiku na mchana. Ng'ombe wanakufa, hakuna mvua, ni ukame. Mshukuru Mungu umezaliwa Tanzania. Kuna ukame wa ajabu sana. Kwa naangalia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye BBC, nikaona baba mmoja amekaa pale hospitali, mtoto wake ana utapiamlo, yaani ukiangalia ni macho tu yametoka, ngozi imegandamana na mifupa, yaani kamelala pale katoto, baba yule analia, afu chakula hakuna. Ukiangalia kwenye pori pale ng'ombe wamekufa, mifupa imebaki pale, wamekaukiana, hakuna mvua. Wanasema kumekuwa na conflict ya nini? Kuna vita ya ulimwengu damu na nyama wanapigana, kuna vita ya mvua, hakuna mvua, kuna njaa, ni njaa, mifugo inakufa, hakuna maji, upepo unapuliza, yaani kwa kweli wako jangwani, lakini wewe unakula, unashiba, unaoga na maji yanakuja mpaka bombani, unafungua ukiwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Wale mliokaa vijijini mnajua unaenda kuchota maji wapi? Mtoni. Kama hapa na bondeni huko Ukawe huko. Afu ndoo yenyewe ni lita ngapi? 20. Hapo anashangaa tunazitumia, utafikiri mmejaza tenki. Uongo. Na unaona ni nyingi kweli, yani utaoga, utasugua miguu, unasugua kidogo, mtu anavimwagia maji kidogo, anafanya kamguu hivi kwenye jiwe. Alafu akimaliza anatembea anapekua. Alafu amepaka rezo na shati na sabuni moja tu ya Rexona. Ukipaka mafuta yakiwa hamna unapaka Rexona sabuni, lakini uko na ramani ya taifa.
Haleluya, ngozi inafanya namna hii. Haleluya, unanukia vizuri povu la sabuni ya Rexona au yani, kwa kweli kulikuwa na maisha fulani hivi, lakini leo tuko mjini yamkini mabomba ukifungua tu hivi unaoga, afu tumeshasahau changamoto za vijijini. Yakikatika maji hata kama una tenki zima unaona kama maji hamna maji. Mazingira huwa yanakopa. Nataka niseme kwamba wapendwa, mshukuru Mungu. Ulisafiri umerudi, mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mama yetu alisafiri hapa, namshukuru Mungu. Kwani hiyo bahari si ilikuwa ni mafuta tu imeze watu. Mama, si umeona boti inavyoenda? Mimi siku moja bwana naenda Zanzibar. Mwanzo mwisho najifikiria nasema hivi hapa tuko katikati ya bahari. Tukaambiwa tunafika katikati ya bahari, mkondo wa bahari pale maji yanazunguka hivi. Nikaona meli kaanza hiyo boti ndogo inaanza kuzunguka namna tunaenda hizi boti ndogo kama ulizoenda nazo. Yaani unaona kabisa kifo kama kiko hapa. Alafu najiuliza mimi sijawahi kuogelea. Nikizama ni kama shilingi kwenye nini? Kwenye mchukulu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu vingine unaviona kabisa ikitokea hapa inakuwaje? Vya majibu napiga mstari na kufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukiacha tu hizo boti, magari tunaonesha yako hapo nje. Tairi linazunguka namna hii, afu najiamini tumekomaa kwenye steering. Hujui kule kuna vyuma labda vinaweza kuwa vimeachia, kuna nati imeachia, gurudumu likaenda hivi na likaenda hivi, ukashangaa namna hii. Lakini tuna matumaini katika Yesu. Tunaenda na vyombo vya moto, tunarudi salama, tunamshukuru Mungu anayetutia nguvu, anayetuwezesha katika maisha yetu. Baba, ninakushukuru kwa upendo wako. Asante kwa ajili ya somo la leo la kukushukuru katika maisha tulio nayo. Tunakushukuru hata katika magumu tulio nayo. Tunakushukuru hata kwenye changamoto tulizo nazo. Tunakushukuru hata katika mapito tulio nayo. Maana wewe hupendi kuona tunapita kwenye magumu. Hupendi kuona tunapita kwenye changamoto. Naomba neema yako na uwezo wako vikasimame na kutuhudumia Bwana. Neema yako ikazidi kutenda. Neema yako ikazidi kusimama katikati yetu. Tuhudumie upeo. Simama na kila mmoja Bwana. Baba, nakushukuru kwa upendo wako. Endelea kuwa pamoja nasi. Na leo hii Baba tunakuja mbele zako kwa kushukuru kwa mambo makubwa, kwa uhai tulio nao, kwa afya tulio nayo, hata kwa nchi uliyotuweka hapa Tanzania. Mungu wa mbingu na nchi, tunakushukuru sana kwa upendo wako. Tunakushukuru sana kwa neema yako. Jinsi tulivyo leo, tunakushukuru kwa sababu unatutunza upeo. Jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe tangu sasa na hata milele. Amen.